To the session in the court. Let's go straight to that.
Mawakili wa Uhuru Kenyatta wanaendelea kuyeyusha ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka kwenye kesi inayomkabili Kenyatta katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC.
And that's a very important issue within these proceedings.
Jopo la mawakili wake likiongozwa na Stephen K limewasilisha kesi katika mahakama kuu humu nchini, lengo lake likiwa ni kumtaka Jaji Isaac Lenaola aziamuru kampuni mbili kuu za mawasiliano humu nchini, Safaricom na Airtel, kuwasilisha chapa ya baadhi ya rekodi zinazoonyesha mawasiliano wanayoamini yalikuwepo baina ya mashahidi na wanaharakati sita wa makundi ya kijamii.
The fact of the matter is Kenya 1 needs to be considered first because
Duru zinaarifu kuwa mawakili wa Rais Kenyatta wamesisitiza kuwa mawasiliano kati ya wanaharakati hao na mashahidi atakaotumia mwendesha mashtaka wa ICC Fatou Bensouda yalikuwa na nia kuu ya kuwapa mafunzo na mbinu za kutoa ushahidi ili mahakama ya ICC impate na hatia ya kushiriki, kuchochea na hata kufadhili machafuko ya mwaka 2007-2008 humu nchini. Mawakili hao wanashikilia kuwa njia pekee ya kuthibitisha kuwa waliotoa ushahidi dhidi ya Kenyatta katika mahakama ya ICC ni wa uongo ni kuziamuru kampuni hizi mbili kutoa rekodi hizo.
My names are Uhuru Muigai Kenyatta. I was born on the 26th of October 1961.
Mawakili wa upande wa Uhuru wamekuwa wakishikilia kuwa mashahidi waliotoa ushahidi dhidi ya Uhuru walipokea mafunzo na hivyo si wa kutegemewa kamwe.
You're not affected by that particular issue. Yours is
Jaji Isaac Lenaola katika kikao cha hapo jana aliamuru kesi hiyo isikilizwe faragani huku wanahabari wakifungiwa nje. Idara ya mahakama imefafanua kuwa sababu kuu ya kesi hiyo kusikilizwa faragani ni kuwalinda mashahidi. Uamuzi wa ombi la Kenyatta unatarajiwa kutolewa na Jaji Lenaola wakati wowote. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.